Kwa TAMISEMI ambao ndio tunaratibu shughuli mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba ushirikiano ni mkubwa kupitia idara yetu ya Sector Coordination pale ofisi ya TAMISEMI katika programu mbalimbali ya miradi ya afya, miradi ya elimu, swala zima la kuwajengea uwezo katika wananchi katika mambo mbalimbali. Niwashukuru sana wanazaki mbalimbali kwa hii kazi kubwa mnayofanya kwa lengo kubwa la kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi hizi kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ofisi yangu, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Bahati nzuri ofisi hii Waziri Mkuu nayo inaendeshwa ki NGO sasa hivi. Ni ofisi ya mchaka mchaka sana. Kwa hiyo tunafanana fanana na hawa jamaa wa Azaki katika utendaji wetu wa kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie, bahati nzuri na mimi nimepikwa sana katika hizi taasisi zetu. Mimi nilikuwa nafanya na shirika langu moja, nadhani liko hapa la Plan International, naamini hapa wapo. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa tunaendelea kuifanya, yale mapungufu ya hapa na pale, ushirikiano wetu wa pamoja na hivi na pale, mimi imani yangu ushirikiano wetu utaendelea kucement katika swala zima la kuwasaidia wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi naomba nishukuru sana asasi zote za kiraia mnaofanya kazi Tanzania. Endeleeni kufanya kazi kwa weledi huu kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi. Na leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uchaguzi unaokuja kufanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11. Niwashukuru asasi za kiraia, wengi wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Swala zima la utoaji wa elimu wa wananchi kwa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hata hapa nimekuja na kitabu kimoja, wenzetu wa Policy Forum ambao wana disseminate elimu kwa wananchi. Tunawashukuru sana asasi zote za kiraia. Hii ni nchi yetu sote. Nchi hii tusipopeleka ujumbe watu kufahamu nini wanapaswa kukifanya katika muda gani, nchi hii ina maana hatutoweza kufikia lengo letu la makusudio kama tunavyotaraji itapofika mwaka 2025 kuwa katika nchi ya uchumi wa kati. Hatutoweza kufika huko ipasavyo bila kwenda pamoja. Kwa hiyo binafsi kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba niwashukuru sana sana asasi zote za kiraia kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kazi kubwa sana mnaoendelea kushirikiana na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI. Niwashukuru sana sana sana. Kwa haya machache sana niwashukuru sana. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kunipa hii nafasi na mimi kuja kuzungumza haya machache. Basi niwashukuru sana Mama Tenga na timu yako, hongereni sana, endeleeni kufanya kazi hivi. Mimi binafsi nafarijika sana, nawafagilia sana. Mungu awabariki sana.